Kwa nini haturekebishi tukapata jamii nzuri, wakawa watu wake ni wema, wakaleta mabadiliko, tukapata sifa kama zilivyokuwa huko nyuma zamani? Zamani wazee wetu wanasema watu wa hapa kwetu hata kama watatoka waende katika jumuiya ya kimataifa, nchi za nje, akitaja mtu mimi natoka Zanzibar, anaaminiwa mahala popote, sababu ndo maadili yaliyokuwepo. Walikuwa watu waaminifu. Miaka 50 tu nyuma iliyopita, vijijini wazee wetu walikuwa wanajenga nyumba za tope tu, zinaezekwa makuti. Siku za mvua kama hizi, mtu yuko juu anachochomekea, kama hana uwezo wa kuwezua yote akaezeka mapya, anachochomekea. Mlango wa nyumba hiyo ni kumbesa, yani makuti tu yamefungwa fungwa, loki yake gongo limewekwa hivi. Umo ndani ya nyumba mama kaweka sanduku lake la nguo, vitu vyake vya dhahabu, haibi mtu. Hapa hapa kwetu wanaonekana wale wazee walikuwa hawakusoma, lakini mbona walikuwa wana maadili, wanaishi kidini. Mpaka miaka ya 80 tulikuwa tunasikia matangazo ya Sauti ya Tanzania Zanzibar hapa, vitu vilivyopotea, tumeokota kitu fulani eneo fulani, mwenye kuwa na chake, ni chake aje atoe vielelezo apewe mwenyewe. Lakini sasa hivi wewe husubiri kikudondoke utangaziwe, kinafuatwa ndani ulimokiweka. Na sasa hivi kuna maendeleo, hawajengi watu zile nyumba za udongo ambayo kiambaza ukikimwagia ndoo ya maji tu kimeenda na maji. Sasa hivi watu wanajenga nyumba imara kama jela, milango, madirisha yanatiwa na vyuma, na watu wanaingia wanaiba. Zamani ukioa unamkuta mtoto wa kike mwari kweli, lakini sasa hivi hakuna hiyo kitu. Mmefahamiana hivyo eh? Sasa wale ni nani na hawa wa sasa ni wepi? Kwa hiyo kuna kazi inahitaji ifanywe, lakini kazi yenyewe ina gharama, lakini lazima tustahamili hiyo gharama ya kazi hili lifanyike kama tunataka kweli yale ambayo yanatupa uhai.